Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amepoteza kura ya imani bungeni. Kansela Olaf Scholz amepoteza kura ya kutokuwa na imani katika bunge siku ya jana jioni, hatua inayofungua njia ya kufanyika uchaguzi wa mapema Februari 23 ambao yumkini utahitimisha utawala wake uliodumu kwa miaka 4. Wajerumani ni kama vile wamemkataa Olaf Scholz, na hii ni kutokana na hali ngumu ya uchumi ndani ya taifa hilo. Kansela wa Ujerumani aliandamwa na maandamano ndani ya taifa hilo ya raia ambao walikuwa wakipinga hali ya ugumu wa maisha kutokana na mipango ambayo amekuwa akianzisha ndani ya taifa hilo. Hata hivyo, miongoni mwa wanasiasa nchini humo aliwahi kueleza kuwa tatizo la Ujerumani ni mipango iliyokuwa mibovu ya utekelezaji wa sera zake, hasa katika kipindi ambacho kumekuwa na majanga likiwemo janga la Uviko 19, lakini kutokea kwa vita huko nchini Ukraine. Wakati wa janga la Uviko 19 kimsingi ni janga lililoiathiri dunia, lakini Ujerumani ilipaswa kuja na mipango mikakati ya kuweza kuinua uchumi wake, lakini Kansela Olaf Scholz alishindwa kufanya jitihada za kuhakikisha mambo yanaenda sawia. Lakini pia utawala wake ulikuja kuungana na mataifa ya Magharibi katika kuweka vikwazo dhidi ya Urusi na kutoa silaha pamoja na fedha nyingi kwa Ukraine na kusababisha changamoto kubwa ndani ya taifa lake na hatimaye kuyumba kwa uchumi wa taifa hilo. Uchumi wa Ujerumani umeyumba kwa asilimia kubwa sana. Wabunge 394 kati ya 717 wa bunge la taifa la Bundestag walipiga kura ya kutokuwa na imani na serikali ya Scholz, huku 207 pekee ndio waliomuunga mkono. Kufuatia matokeo hayo, Scholz alimwomba Rais Frank-Walter Steinmeier kulivunja bunge na kuitisha uchaguzi. Kura hiyo ya imani bungeni inafuatia kusambaratika kwa serikali ya mseto, ambapo Kansela Olaf Scholz baada ya kiongozi huyo kumfuta kazi waziri wake wa fedha kutoka chama cha FDP kutokana na mabishano juu ya namna ya kuhifadhi bajeti ya mwaka ujao. Uamuzi huo wa mwezi Novemba uliiweka rehani serikali ya Scholz anayetoka chama cha SPD na washirika wengine wa chama cha Kijani DG. Uchunguzi wa maoni ya umma unaonyesha umashuhuri wa Scholz umeporomoka na kuna uwezekano mkubwa wa chama cha CDU cha kihafidhina cha kansela wa zamani Angela Merkel kurejea madarakani. Hata hivyo, Ujerumani wakati huu imekuwa katika hali ngumu kiuchumi na kwamba sera zake ndizo ambazo zimeitumbukiza katika ugumu wa maisha hayo. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote ufahamu mengi yanayojiri, lakini kubwa ambalo tunalo kwa wakati huu ni juu ya kura ya kutokuwa na imani na kansela Olaf Scholz wa nchini Ujerumani, na kwamba huenda katika kura ya mwaka 2025 mwezi Februari huenda akakosa nafasi hiyo, na kwamba wakati huu kinachosubiriwa ni Wajerumani kupiga kura ya kuchagua kansela mpya katika taifa hilo. Endelea kuwa nasi kupitia The World News, tutakujuza haya yote. Naitwa Adamu Hussein.